Kuna vitu vingi ambavyo utavipata Singida. Miongoni mwa hivyo vitu ni pamoja na huduma ya choo cha kulipia ambayo ni kawaida kwenye miji mbalimbali, lakini Singida ukihudumiwa kwenye huduma ya choo, hapa nilipo mimi pembeni ya soko kuu, unapewa na risiti yako. Niko na mwenyeji wangu. Unaitwa nani?
Naitwa Ismaili.
Ismail, mambo vipi bwana?
Shwari kabisa.
Hebu niambie huduma ya kutoa kwa amini huduma ya choo kwa risiti imeanza lini?
Imeanza toka mwezi wa tano. Toka mwezi wa tano walivyochukua wenyewe serikali, kwa sababu ulikuwa kuna mzabuni alichukua nani mkataba. Sasa walivyokuja wakachukua wenyewe serikali, ndio hivyo tulivyoanza sisi tu tukaanza na kutoa na risiti. Kwa hiyo ipo hapa, ipo na sehemu nyingine pia stendi huku kuna hiyo huduma, kwa sababu hivi vyoo sasa hivi vimerudishwa ndani ya serikali. Kwa hiyo hivyo tuna mtu atakayeingia na kutoka nampa risiti kisha ndo anatoka.
Hii mashine ni ya TRA?
Hiyo ni ya nani, halmashauri.
Ah, okay. Sawa, na huduma ya choo ni kiasi gani?
Ni 300. Ni shilingi 300, yani kuingia chooni haja ndogo haja kubwa 300, ila kuoga ndo 500.
Ah, mnatoa mpaka huduma za kuoga.
Yeah.
Okay. Na mnafungua kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Hapa mpaka kuanzia saa 12 kama na nusu hivi mpaka saa 1 kamili ya usiku.
Okay. Na kwa siku hesabu yake haraka haraka sio chini ya kiasi gani?
Kwa siku hesabu yake inaweza ikafika hata 120,000, kitu kama hicho.
Risiti unaitwaje?
Risiti naitoa kupitia simu ambayo imekonektiwa moja kwa moja. Simu yenyewe ni hapa. Kwa hiyo ndio imekonektiwa kabisa na mashine. Kwa hiyo hapa natumia huku nani information yote tunachukua huku kisha ndo natoa huku.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo imekonektiwa hii moja kwa moja kama hivi ninavyotoa. No. Hii hapa inatoka.
Ah. Wateja najua walikuwa hawajazoea kupewa risiti. Reaction yao ikoje yani unapompa risiti kwa shilingi 300?
Wengine wanashangaa, wengine wanashangaa, wanacheka. Lakini imefikia kipindi watu washaona kawaida. Anakuja hapa anachukua kama hivi anaondoka na risiti.